Rais amefika ni kujua tupate namna ya kuweza kuzungumza ili tuweze kujua namna gani amani ya kudumu inaweza kurudi. Nawaza ndio hiyo tunaweza kuambia kwa sai.
Huyo ni Rubens Mikindo, waziri ahusikaye na petroli katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye amekuwa mmoja mwa watu ambao waliandaa ujio wa Rais Felix Tshisekedi hapa katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, ambako amelakiwa katika ulinzi mkali wa vikosi vya ardhini pamoja na vile vya anga. Na nimezungumza naye Jabos Kose Bishimbo, waziri wa habari na msemaji wa serikali Kivu Kaskazini.
Tumepokea rais na furaha kubwa sana. Unajua ni siku nyingi wakazi wa Goma walikuwa wakimhitaji na hata jimbo letu la Nord Kivu lote. Ni kusema wakazi wamefurahi, na hata hiyo malengo makubwa ambayo jimbo lina jere lazima aweze kutufanyizia makubwa ambayo wakazi wanachunga. Asante.
Tshisekedi anakuja eneo hili wakati ambapo limekuwa likishuhudia machafuko kwa muda mrefu, hasa maeneo ya Beni. Nimezungumza naye Sibomana Kapitula, mkazi wa Goma. Lakini
Kwamba kabisa ilikuwa ikingojewa sana. Unajua, jimbo la Kivu Kaskazini lina mashida mengi, lakini hasa ile swali ya usalama mdogo ambao unapatikana katika eneo hili. Hivi kukuja kwa rais katika eneo hili inaomba kabisa raia waweze kumuonesha ni nini kabisa ambao inaacha usalama mdogo unakuwa katika hasa eneo la Beni.
Haijulikane iwapo Rais Tshisekedi atafanya siku ngapi. Duda Mbanza Mikael.
Ujumbe yetu ni amani, ni development, ni securite, ndio tunapenda kwa nchi yetu ya Goma na kwa RDC mzima. Bila usalama hatutafanya kitu. Bila usalama, bila securite, hakuna kitu kitafanyika hapa Goma, hapa RDC. Njo souci ya population yetu hapa Nord Kivu.